Mdau wangu wa nguvu, wewe unayenifuatilia mara zote, najua hapa unapopaona hiki ni kitu ninachokionyesha sio mgeni kwako. Hapa ni ile site yetu ya Ununio, ile site ambayo nimetoka na kuonyesha tukiwa katika hatua ya msingi, tukawa tunapanga hadiko, tukamwaga zege, niliendelea kuonyesha. Hatukuishia hapo, hata nilivyofanya kazi ya setting tofali moja moja, niliseti kwanza nyumba nzima tofali moja moja, na yenyewe pia niliweza kuwaonyesha. Na mara baada ya kuwa tumemaliza ile kazi ya setting ya kuseti tofali moja moja rasmi, sasa tumeanza kujenga boma, tumeanza kuinua nyumba yote kwa ujumla. Kama mnavyoona mafundi hapo wanaweza kuendelea na kazi, mafundi wanaendelea na kazi. Na hiyo nyumba ni nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Katika hivyo vyumba viwili, vyumba vitatu, chumba kimoja ni master bedroom, ina maana kuna kachoo na kuna dressing room. Kwa hiyo kama tunavyojua wengi tunajua dressing room. Alafu pia kuna chumba kingine ni self container na chumba kingine ni cha kawaida. Pia kuna public toilet, kuna sebre na opening dining, pia kuna jiko. Hakuna store kwenye hii nyumba. Kwa hiyo kuna viranda viwili ambavyo nitakuonyesha. Kiveranda kimoja kipo mbele ya nyumba nitakuonyesha, na kiveranda cha nyuma ya nyumba na chenye pia nitakuonyesha. Hiki hapa ni kiveranda kilichopo mbele ya nyumba. Hapo unavyoviona hivyo kama vimti vifupi vifupi, ngoja nisogeze uweze kuviona vizuri. Hii eneo la mbele unaloliona hii ni kiveranda kilichopo mbele ya nyumba, na hapo mbele na hizo vinguzo hivyo vinondo unavyoviona ndivyo ambavyo utakapounganisha kumimina zege juu. Nadhani na wenyewe pia utaviona katika hatua zinazofuata huko mbele. Kwa hiyo usisahau kwamba tunaendelea kujenga licha ninavyokuwa nakuelekeza, lakini kazi haisimami, inaendelea kujenga kama kawaida kama mnavyoona kila upande. Na hiki ni kiveranda cha nyuma ya nyumba hiki ambacho hicho kiveranda cha nyuma cha nyumba ndicho hicho kile kitakuwa cha kuingilia mlango wa jikoni. Kwa hiyo ukipita kwenye kiveranda cha nyuma ya nyumba utaingia jikoni, na kiveranda cha mbele utaingia sebleni. Of course ni nyumba kubwa na vyumba vikubwa vya kujiachia. Kwa hiyo ni nyumba kubwa, na ni mtu anayefanya kazi ya kuijenga hii mwenye nyumba mwenyewe ni mtu ambaye amejipanga vizuri, kwa sababu haendi kwa kubabaisha, na tunafanya kazi zenye ubora na viwango vya hali ya juu kabisa. Kwa maana hiyo, ni lengo la kuhadithia hicho kitu kilichopo ni kwamba niweze kutaarifu ujue nyumba ina kubwa gani, kwa sababu sikuzungumza hapo mwanzo tunapojenga kwamba tunajenga nyumba yenye ukubwa gani. Niliwaficha kwa makusudi, na saizi nimeona mna haja ya kuendelea kuelekeza vinavyofujiri bila kuwaambia nyumba yenyewe ina ukubwa gani. Na humo ninapopitisha, nimepitisha katika sehemu tofauti tofauti, sijakutajia tu majina, lakini nimepitisha vyumba vyote nilivyokuwa nimekuelekeza, nimepitisha. Na hapo niliganisha kidogo, kuna mtu alikuwa anakuja usiki, kwa hiyo ikabidi nistopishe faster kamera ili huyo mama siweze kutokea katika video, alikuwa husiki. Hapo unavyoendelea kuiona hii nyumba, baadhi ya maeneo tayari tumeshajenga mpaka usawa wa renta. Usawa wa renta wengine tunaita kitaalamu inaitwa beam, kwa sababu tunazungusha yote. Renta huwa ni vile vipande vipande, lakini hiyo ni beam kwa sababu inazunguka yote. Baadhi ya sehemu zilizo nyingi kama mnavyoona, na hapo tupo katika hatua za mwishoni mwishoni ili tuweze kumaliza kazi. Nadhani unaona kufika hatua ya beam, tupo hatua za mwisho, yani mwishoni mwishoni kabisa. Mwishoni mwishoni kabisa. Ngoja nikuzungushe sehemu tofauti tofauti uweze kuona. Mnaziona ni tutu tukuta dogo tudogo tupanda tofali chache chache unavyotuona hapo kale kule, hizo ndivyo ambavyo vilivyobaki ili niweze kumaliza nyumba yote kwa usawa wa renta. Na upande huu unavyoziona ndio hizi kuta fupi iliyobaki kama mnavyoiona hapo, pana kozi ngapi? 5, na maana bado kozi 5. Kwa hiyo ukiziona hapo hizo ndio hizo hizo unazoziona tayari hizo nyingi zimeshakamilika. Hatua inayofuata sasa, baada ya kuwa tumeshamaliza hapa, hatua itakayofuata nitakuonyesha pia na yenyewe A to Z tutakavyokuwa tukiendelea na kazi. Na uzingatie ni hapa hapa kwa mjenzi wa nyumba ambapo tunaweza kupata kila kitu. Hapo sasa ninapoongea, kila kitu unaweza ukipata kinachohusiana na ujenzi. Tunauza mpaka vitabu vya ujenzi wa nyumba vinaitwa Usiyoyajua Kuhusu Ujenzi wa Nyumba, hicho unachokiona hilo cover tunauza. Kwa hiyo ukihitaji pia namba hizo zinazoendelea kuziona utawasiliana. Mimi ndio ghetto tu kwa nalala wasela, alafu pia na ni store ya cement humo mna hapo. Sasa tumemaliza nyumba yote usawa wa Renta imeshafikia hapo sasa. Tulikuwa tumepumzika, tunatuliza tu mawazo yetu pale, tunawaza namna ya kuendelea na kazi inayofuata, lakini mpaka hapo tulipofikia tulikuwa hakuna cha ziada. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi, na uweze kuendelea kuangalia kazi zetu tunazofanya. Shukrani sana na kazi njema.
Jenga la Mjenzi wa Nyumba TZ. Tunachora ramani za nyumba aina zote, tunajenga nyumba aina zote, tunapaua nyumba aina zote, tunapiga plasta, tunajenga marumaru, tunafunga gypsum board na kupaka rangi. Pia tunatoa elimu ya ujenzi wa nyumba kwenye mtandao wa YouTube, search Mjenzi wa Nyumba TZ au simu namba 0712 937090, WhatsApp namba 0765 937090. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora.